Wafanya biashara maarufu na wakubwa sana duniani ambao wanatesa na kuibia watu wengi ni watenda miujiza. Naomba nirudie ili kwamba unisikilize vizuri na unisikie vizuri, mtazamaji, naona nisikiliza. Nasema kwamba wafanya biashara maarufu na wakubwa sana duniani hii leo ambao wanatesa na kuibia watu wengi hapa duniani ni watenda miujiza. Najua hata wewe mwenyewe unaona yanayoendelea pale ambapo kunajulikana kuna miujiza, kwamba masoko au masoko hayo yana wafuasi wengi au yana wanunuaji wengi, wanakuwepo watu wengi. Kwenye masoko hayo hauwezi kukuta watu. Na sasa nataka nikwambie wazi kabisa, kwa kuwa nimesha kuonya nikasema kwamba wafanya biashara maarufu na wakubwa sana hapa duniani hii leo ambao wanatesa na kuibia watu wengi duniani kote ni watenda miujiza. Nataka nikuonye siku ya leo niseme kwamba au nikupe tahadhari kwamba akutafuta muujiza au miujiza nje yako wewe binafsi, yani nje ya wewe binafsi, kutafuta muujiza nje yako wewe binafsi kwa hawa wafanya biashara maarufu duniani ni dhambi itakayoendelea kukutesa na kutesa watu wengi siku zote mpaka pale ninyi mtakapo tambua na kuelewa kwamba hawa ni wafanya biashara na sio watenda miujiza au watenda miujiza. Na nataka nikwambie kwamba hakuna sababu ya wewe kwenda kutafuta miujiza au muujiza wa aina yoyote nje yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena mtazamaji na msikilizaji, wewe unayefuatilia ujumbe huu katika chaneli hii ya Nuru Duniani. Akumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu na tunamhubiri Yesu. Na kwa kuwa ujumbe huu unatoka kwenye chaneli ya Nuru Duniani, kumbuka siku zote hii ni sauti ya mtu apazaye anayelia duniani, akipaza sauti na kusema iweni nuru, ishi maisha matakatifu, itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake, maana Yesu anarudi. Maandiko matakatifu yalisema wazi kwamba hakuna ajuaye siku na saa, na sisi tunapita hapa duniani. Sisi ni wasafiri ndugu yangu, haijalishi wewe saa hii na dakika hii, haijalishi wewe siku ya leo na saa kama hii unajisikia una nguvu kiasi gani, uko na afya nzuri kiasi gani. Ndugu yangu, nakwambia kwamba siku yako na saa yako ya mwisho haijulikani. Kwa hiyo lazima ukae na Yesu, utengeneze na Yesu. Tunaishi katika dunia ambayo inawafanya biashara maarufu sana ambao wanahubiri injili za udanganyifu, ujanja ujanja. Hawa wanachanganya neno la Mungu na uongo kukoleza. Wanasema tunakoleza neno la Mungu liwe na utamu zaidi, na hiyo ni misemo na kauli za kishetani. Kwa hiyo ambacho kimetokea ni kwamba Wakristo na walokole wengi wanaishi maisha ya kutaabika, maisha ya kuhangaika sana, maisha ya kutangatanga, maisha ya kukimbia huku na huko, wakiwafuata hawa wafanyabiashara maarufu sana duniani. Maana wanaona kwamba hawa wafanyabiashara maarufu sana duniani wana viwango tofauti tofauti. Wanasema yule labda wa Afrika ya Kusini anapiga miujiza ya ajabu, biashara yake naona inalipa sana, maana ana soko lake lina watu kweli, inakuwa limejaa, kumaanisha kwamba biashara yake inaonekana ni bora zaidi.
Wengine huku wakiamini kwamba labda huyu anaonekana yeye ni mzungu, labda anaonekana biashara yake inaweza kuwa bora kuliko ya wote ambao labda umeshawaona. Haleluya. Kwa hiyo unakuta watu wanakimbia huko na huku na kule na kule. Na kasua katika bara letu la Afrika hii biashara ni kubwa sana. Watu wamejenga masoko makubwa sana, wanaita makanisa. Wamepa majina mazuri yanajulikana kama makanisa. Ana watu sasa wanajidanganya kwamba Yesu anapatikana mule. Wanajua kwamba muujiza unatoka pale, muujiza unatoka kwa yule mtu. Kwa hiyo wanajikuta kwenye hali hii ya kutenda dhambi. Na ni ujumbe ambao nakuletea katika siku ya leo unaosema kwamba wewe kwenda kutafuta miujiza nje yako mwenyewe ni dhambi. Na hii ni dhambi ambayo inawatesa ninyi walokole wengi, Wakristo wengi. Dhambi inayowatesa, dhambi inayoendelea kuwala na kuwaangamiza na kuwahangaisha katika maisha yenu ni dhambi ya kwenda kutafuta muujiza nje ya wewe mwenyewe. Maana kama kweli wewe unamwamini Yesu, sasa unaenda kutafuta muujiza kwa nani? Maana kama Yesu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ina maana Yesu yuko ndani yako. Na nikuhakikishie kwamba sio wewe unayetenda muujiza. Anayesababisha muujiza utokee ni yule aliye ndani yako, na si mwingine bali ni Yesu Kristo wa Nazareti, akupitia Roho wake Mtakatifu. Na ndio maana nimeanza kukuonya nikasema, acha tabia za kwenda kutafuta muujiza huko. Wale ni wafanyabiashara wale, angalia. Kwa nini nasema ni wafanyabiashara? Angalia majengo walionayo, angalia utajiri walionao. Wewe hauna kitu. Wanasema Bwana atakubariki, toa, toa, toa ubarikiwe, lakini wao hawawezi kutoa kwa yatima na wajane na wasiojiweza na watu ambao hamjiwezi. Mko wengi ndani ya makanisa yao, lakini hakuna chochote mnachokipata. Ndugu zangu, mimi siku ya leo naendelea kuwaita, njooni kwa Yesu ninyi ambao mmelemewa mizigo, mmelemewa na mizigo hiyo ya hao wafanyabiashara, maana wamewatwika mizigo mikali sana, mizigo mizito sana, ambayo inawafanya muishi maisha ya kulemewa, maisha ya uchovu, maisha ya kujisikia kufa kufa. Yani wanaambia tenda hiki, fanya hiki, leta hiki, toa sadaka ya kujisacrifice, jiteketeze, jiunguze. Hayo sio ya mambo ya Mungu, hayo ni mambo ya wafanyabiashara hawa ambao wametanda kila kona ya dunia, na haswa katika nchi zetu za Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, DRC, au ukipenda useme Congo, pawe ni Somalia, na nchi nyingine zote. Unaona watu hawa wamejijengea majina makubwa sana na wamejiwekea heshima kubwa sana kwamba masoko yao yanaitwa ni kanisa. Masoko ya hawa wafanyabiashara wa miujiza yanaitwa ni kanisa, kwa nabii fulani, kwa mwombaji fulani. Wengine wanajiita waombaji, wanasema yani mimi naonyeshwa. Imagine, yani mtu anakuambia yeye anatabiri kila siku, anaonyeshwa na Mungu kila siku. Hivi huyo Mungu ambaye mnamuona ni mpumbavu, mbona rais wenu hawatembelei kila siku? Mbona wewe mwenyewe binafsi hauendi kuwatembelea waumini wako au wafuasi wako hao ambao umewafanya amisukule misukule? Yaani Mungu wewe ndio hawana, yani unaongea na Mungu ana kwa ana. Hawa ndio wale ambao wanakutishia na kwambia nitakachokifunga mimi mbinguni kimefungwa, nimepewa mamlaka na mbinguni na duniani, nikifunga la la we aliyepewa mamlaka hayo ni Yesu peke yake. Na sisi kama tunataka kufika kwenye viwango hivyo, lazima tufuate utaratibu sahihi. Sio hilo ni malaya, sio hilo ambalo halikemei dhambi, hilo ambalo linawaambia mambo ya biashara, utajiri na kufanikiwa, kutoa na kubarikiwa, kununua maji ya upako, mafuta ya upako, chumvi za upako, ukaweke kwenye biashara zako upate utajiri mwingi. Na kipindi neno la Mungu linasema wazi, itakufaidi nini ukipata yote haya duniani Na mwisho wa siku ukapoteza nafsi yako? Au ni kitu gani ambacho utakichukua inakutoa nafsi yako? Yaani kitu hicho kiwa na thamani kuliko nafsi yako ni kitu gani? Neno la Mungu inakuuliza wewe. Hakuna jambo lolote, hakuna kitu chochote. Na ndio maana ukiangalia kwa mfano nchi zetu barani Afrika, viongozi wetu wanaharibu rasilimali tulizonazo, mpaka wanafikia kiwango cha kuua watu bila kuangalia, wanakandamiza. Kiongozi anabakia madarakani. Au angalia kwa mfano Museveni, yaani mzee labda huenda anavaa hata kuvaa kiatu wanamsaidia, lakini bado anang'ang'ania madarakani, wanang'ang'ania madarakani kuharibu mataifa yetu. Wanataka huo utajiri wote, wanaona kwamba ni faida, lakini wanasahau kwamba damu walizozimwaga, kama msipotubu marais wauaji, viongozi wakandamizaji, viongozi wauaji, msipotubu dhambi hizo, damu mlizozimwaga za wananchi wenu zitawafuata milele yote. Na ukifa kabla hujatubu, na mimi ndo peke yangu nakupa nafasi ya kuja hapa utubu, nikiwa ni mhubiri pekee ninayekemea viongozi wote duniani. Iwe ni Marekani uliua, uwe ni Urusi, uwe ni China, uwe ni Bangladeshi, uwe ni huko Venezuela kwa Maduro, iwe ni Canada, iwe ni Australia, uwe ni Uingereza, uwe ni South Africa, uwe ni Libya, uwe ni Somalia, uwe ni Kenya, uwe ni Tanzania, uwe ni Uganda, uwe ni Congo, uwe ni Burundi, uwe ni Rwanda. Marais wote kote duniani, mimi ninawapa nafasi ya kuja kutubu, maana hizo damu hizo mtabeba, hizo mtazibeba na mtakuwa accountable. Utatoa hesabu ya mambo hayo yote mnayoyatenda. Na ninyi watumishi ambao ni wafanyabiashara, mnaowauzia watu kwa kuwaibia, oh, leta hiki ndio utapona, leta kikubwa hiki ndio mimi nitakuonyesha, toa, Bwana amesema. Unajua Bwana ikutendea muujiza mkubwa, lazima na wewe utoe kikubwa. Hao ni mashetani. Atuende kusoma mpendwa, nikuonyeshe kwa nini ni dhambi kubwa sana, ni dhambi ya ajabu sana kuona si Wakristo au walokole tunakimbia kwa manabii. Maana ile ni kuenda kinyume na maandiko matakatifu. Ukienda ukiamini kwamba nabii ndio anatenda muujiza, ina maana wewe hauna imani ya kweli. Nasema hivi, ukienda kwa nabii, ukienda kwa mtume, ukija kwangu, ukienda kwa askofu, ukienda kwa mchungaji, kwa hao waombaji, ukiamini kwa kumeenda pale lazima upone, kwa kumeenda kwa ile. Hiyo sio imani. Maana unaweza kuniuliza swali ukasema, sasa mbona yule mwanamke alienda kwa Yesu akasema akigusa hata sijui pindo la nguo yake? Ujue alienda kwa master mwenyewe, alienda kwa mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo alikuwa sahihi 100%. Sasa wewe nguo zako unaenda kufanya uzinzi, umezivaa wewe mchungaji, wewe ni nabii lizinzi, wewe ni mtume lizinzi, wewe kahaba mwasherati. Unasema mtu aje gusa hizo nguo zako eti ndio apone, eti umejaa upako. Acha Bwana, acha kuchukua nafasi ya Yesu. Acha kuchukua nafasi ya Yesu. Yesu miujiza, yeye ndio mtendaji, yeye ndiye anayetenda muujiza. Lakini sasa kosa lenu ninyi mmejifanya ndio watenda muujiza. Yaani mpaka watu nakuta wanalamba miguu ya nabii fulani, au oh, ndio baba, man of God, say man of God, ndio man of God. Mnalambalamba kama vile misukule hivi. Anyway, tusome maandiko matakatifu nikuonyeshe kwa nini nasema ni dhambi kubwa sana kwenda kwa nabii. Inaonyesha kwamba hauna imani, wewe ni sawasawa na mpagani. Bora hata wapagani, maana wapagani wao waone wanakimbilia huko, maana wao wana akili kweli. Wapagani kabisa wana akili kuliko ninyi walokole na Wakristo, maana mmekuwa ni watu wa hovyo, watu wa kuchezewa, watu wa kutendewa maovu ya kila namna, eti ni mambo ya imani. Mtu anayekwambia imani, mwambie mimi namwamini Yesu, simwamini mtu. Mimi sitakwambia uniamini mimi. Halo, mimi sijui wewe. Sawa, naweza kuwa nahubiri neno ukaona kweli ni neno la Mungu, lakini sio kwamba nakwambia niamini mimi. Mwamini Yesu Kristo na mhubiri Yesu kwako kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, ndiye nuru ya ulimwengu huu. Mimi sio nuru, mimi sio nuru. Asikudanganye mtu, waache kujifanya wamepata utakatifu uliopitiliza. Hakuna mkamilifu hapa duniani. Tunamtangaza, tunamhubiri yeye aliye mkamilifu. Hata ukifa leo ukiwa ndani yake, anasema hauwezi kufa. Ukisoma hapa katika Marko 11 ukianza mstari wa 22, maandiko matakatifu yanasema hivi: Yesu akawajibu, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba hayo amesema yametukia, atatimiziwa. Kwa hiyo ukitamka neno ukiamini kwamba limetendeka, lile ulilosema limefanyika, anasema utatimiziwa. Usikilize lugha hapa inatumika. Sio kwamba wewe kwa kuwa umesema imefanyika wewe ndio umefanya. Hapana. Imesema hapa. Yaani wewe ukishaamini kwamba uliyosema yametukia, amesema utatimiziwa. Kwa hiyo kuna anaye akamilisha lile tendo. Sijui kama unanielewa hapa. Kuna anayekuja kukamilisha lile tendo, na huyu ndiye ninayemhubiri kwako. Sasa wewe kama unaenda kupokea muujiza kwa mtu yule nabii, au kuja kwangu eti ndio upokee muujiza, sio kweli. Sio kweli ndugu yangu. Inamaanisha kwamba hauna imani ya kweli. Imani ya kweli ni kusema kwamba oh, kumbe na mimi naweza kutamka. Hajasema kwamba, maana hapa one, hajasema uje kwangu. Mwe mnafahamu wapendwa, kama kweli Mungu amekuelekeza, amesema Roho amekuambia, amesikia sauti kabisa nasema nenda kwa nabii fulani au mtumishi fulani, anakuja kwako, ameleta neno langu, sikia neno hilo. Sio kwamba anakuja tu mtu from nowhere. Amesema mtumishi wa Mungu, nabii, manabii ni watu wakubwa sana. Nini wamebeba heshima kubwa. Wewe, na shetani atakuletea neno la unabii. Na shetani atakuletea neno la unabii akwambie wewe achana na mke wako, yule sio mke wako. Atakuletea neno la unabii aseme huyo mume wako anakucheat, huyo sio mume wako. Anakwambia, nabii anaweza kukwambia mimi, wewe ni mke wa mtu. Anasema nabii, anakwambia wewe, Mungu amenionyesha wewe ndiye mke, unatakiwa uwe mke wangu. Wengine ushaona wanajitoa, wanachora matatu ya nabii fulani, anachora kabisa, wanachora picha ya ile nabii. Ukiwa mke wangu hapo, Mungu ataingilia kweli. Maana huo ni ushetani, wewe ni msukule, hauna akili timamu. Kwa hiyo amesema wewe mwenyewe sema neno, ambia, sema na mlima huo ni mlima gani? Una tatizo gani? Una shida gani? Unataka nini? Au unataka Mungu atende nini? Mungu anasema wewe sema neno kisha amini, nenda. Hajasema nenda pale anze kujigonga gonga. Na nisisitize kwamba njia za Mungu sio njia moja. Na ndio maana ukisoma utaona labda Mungu anaelekeza kwa namna fulani, lakini ninachosisitiza kwamba ni kwamba lazima ubezi, lazima ufuate maandiko matakatifu. Hata mtu akikutabiria, akikuletea unabii, je, maandiko matakatifu yanagongelea msumari pale, yanagongelea nyundo pale? Gonga msumari na nyundo kwa nyundo. Kama unaona kuna haviendani, we mwambie, I don't know, I have to pray myself. I have to pray myself. Lazima niombe mimi mwenyewe. Ombe wewe mwenyewe ndugu yangu. Kwa hiyo akasema hivi mstari wa 24, akasema kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mtakayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mumeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Wewe unaenda kuomba. Wewe unaenda kuomba. Kama unaenda kuomba na haujatendewa hapa, labda kuna mambo mawili: umeomba au ukakosa imani, au umeomba ya ambayo sio mapenzi ya Mungu. That's how it is. Umeomba mambo ambayo hayaendani na mapenzi Ya Mungu aliye hai. Hujaomba mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo hauwezi kupata, ndugu yangu. Au umeomba, shetani akaja akaweka mashaka ndani yako, akaonyesha wewe unadhani wewe ndio bora kuliko mtu fulani. Au wewe unadhani wewe ni bora kuliko fulani na fulani. Wewe ndio nini na nini? Hapana, hakuna aliye bora. Yaani awe mimi ninahubiri, wewe hauhubiri, yule ni askofu, yule ni sijui ni shehe, sijui ni mwinjilisti, sijui mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni mwimbaji, sote mbele za Mungu ni kitu hiki kimoja. Na ndio maana hapa amesema wewe unapoomba. Hajasema wewe unapoombewa ndio upate imani. Amesema unapoomba mwenyewe. Ndugu zangu, tuwe na imani. Tuwe na imani. Iweni na imani ndugu zangu. Imani sio kwenda kutafuta maji ya upako. Imani sio kwenda kutafuta mtu akuombee. Ni wewe mwenyewe kusema, oh, I gotta do this. I gotta exercise my faith. You got to exercise your faith. Lazima, lazima, lazima. Uombe wewe mwenyewe, utamke, useme kwa kinywa chako na kisha uamini. Lazima, lazima uamini. Lazima wewe mwenyewe binafsi uamini. Onyesha kwamba una imani. Tuende kusoma pia katika Yohana Mtakatifu, tuende kumaliza hapa. Sura ile ya 14, tunaanza mstari wa 12 mpaka 14. Yesu pia anasema hapa anasema hivi, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: amini amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiomba lolote kwa jina langu, nitalifanya. Amesema ukienda kwa nabii akikuombea. Amesema eti ukija kwangu nikikuombea. Sijasema usije. Kushirikisha maombi ni kitu sawa, haina shida hiyo. Lakini atusione kwamba ndio njia ya kwanza, ndio kimbilio la kwanza. Yaani wewe mtoto wako anaumwa, hutamki hata maneno mawili. Yaani kusema kwa jina la Yesu pokea uponyaji, amina. Na ukasema amepona mtoto wangu. Sio mpaka yani uanze rakasharaboketekesoreborekes. Imani, exercising your faith. Kuamini, kuamini. Amesema ukisema maneno, ng'oka we mlima ondoka. Ninakulani kwa jina la Yesu Kristo. Mchawi anakuja nyumbani kwako, unasema kwa jina la Yesu Kristo usitoke hapo. Nimeamuru kwa jina la Yesu Kristo. Maana shetani majaribu ni mengi. Sema neno. Sema neno. Amesema ukisema ndugu yangu, Yesu mwenyewe atatenda ili kwamba Mungu atukuzwe. Na amesema jambo lolote. Hajasema kwamba ni magonjwa tu. Amesema jambo lolote. Na hapa unielewe vizuri. Unielewe vizuri. Hajasema kwamba wewe au mimi au nabii au mchungaji au askofu au mtume au mzee wa kanisa au mwombaji kwamba ndiye anatenda. Hapana. Mimi na wewe tunachofanya ni kuimani tu. Tunasema na kuamini. Alafu yeye anatenda. Amesema atatenda. Na tunatamka kwa jina la nani? Msianze kutamka kwa jina la baba yangu wa mbinguni. Baba yako wa mbinguni ni nani? Mungu wangu ninayemwamini ni nani? Mungu ni nani? Mbona miungu ni wengi hapa duniani? Mungu huyo unayemsema ni Mungu gani huyo? Wewe mtumishi wewe. Wewe kama hauna shetani. Najua miujiza mingi inayotendeka siku hizi. Upako wa Nigeria, upako wa Nigeria. Wazee wenu wa kanisa, wachungaji wenu, unaona mtu alikuwa anahubiri injili nzuri sana, lakini amerudi akifanya hivi tu, watu wana ni kurukiana tu, yani ambako nasema huu upako mbona ni hatari? Mbona ni hatari?
Wengine wanalaliana eti wanawaombea, mwanaume amelala juu ya mwanamke, mke wa mtu. Yaani sijui na kama na hao wanaume ni wana akili. Mimi naona kama wameshawabadilisha ninyi mkawa misukule. Mkawa misukule, maana mnaendelea kutenda dhambi hii ambayo mnaiona kabisa. Dhambi inayowatesa, dhambi inayowara, dhambi inayowaumiza Wakristo wengi ni kwenda kutafuta muujiza. Kwenda kutafuta muujiza kwa hao wafanyabiashara. Dhambi inayowara, dhambi inayowatesa Wakristo wengi, dhambi inayowatesa ninyi, dhambi inayowatesa, dhambi inayowatesa, inayowatesa warokole wengi hapa duniani, dhambi inayowatesa ninyi Wakristo wa sasa, Wakristo leo, ni kukimbilia miujiza, kutafuta, mnatafuta miujiza, mnatafuta miujiza nje yenu ninyi wenyewe. Baba nitendee. Kwamba kisema yule, yani maandiko matakatifu hapa yamesema, nimesoma maandiko matakatifu, lakini kuna mtu hapa ananiangalia anasema wewe haujui. Yule jamaa na upako ni hatari, anatenda miujiza. Hawasemi kama ni Yesu. Wao nenda usikilize tu kauli wanazozitumia, misemo yao, wanasema nabii fulani anatenda miujiza, mtumishi fulani anatenda miujiza. Na sisi tunaowahubiria uzima wa milele kwamba njoni kwa Yesu, tengenezeni na Yesu, mkabidhi Yesu maisha yenu, yeye atawale. Yesu atawale, haleluya. Yesu atawale, haleluya. Yesu atawale ndani ya maisha yenu. Ndugu yangu, amesema, yani ukiomba usiwe na shaka, anasema utatimiziwa kabisa. Akasema utatimiziwa, ndugu yangu. Haya sio maneno yangu, ni maneno akutoka kwenye maandiko matakatifu, Biblia hapa. Anasema pale mnapokusanyika mkisali, mnaomba, mnamlilia Mungu, mnamwambia Baba tenda, usiache mwaka upite Mungu. Tenda maajabu, tenda makuu. Mwaka usipite Mungu. Tunakusihi Baba, tunakulilia. Wewe ndio tegemeo letu, wewe ndio kimbilio letu, wewe ndio msaada wetu. Tenda muujiza, tenda maajabu, waonyeshe watu ukuu wako, mkono wako Baba. Baba, tunaamini kwamba umetenda. Mungu, tunashukuru kwa uwepo wako. Tunashukuru Baba umetenda katika siku ya leo. Ajitwalie sifa na utukufu na heshima na shukurani, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu siku zote. Haleluya. Na wewe unasema amina, unaenda umeamini, unaangalia. Haleluya. Utaona makuu na maajabu yanatendeka ndani ya maisha yako ndugu. Hahitaji mpaka uende kujichubua, omba siku 40, kama hii kama mtindo na tabia tabia, tunaenda tunamwekea shetani utaratibu. Yaani shetani alishajua hawa watu utaratibu wake wao ni huu hapa. Wapendwa, sisi tuko vitani. Adui yetu yupo. Lazima tuwe tunamvamia, tunamwataki. Hajui utaomba lini, utaanza kufunga lini. Lakini ya kuwa unamwambia shetani, shetani mwezi wa pili tuna mfungo wa siku 21. Au mwezi fulani ni mfungo wa Danieli siku 21, kama ni 20 ngapi. Shetani anakuwa anasema okay, hao watu hawa vilaza nitawafanya nini? Anapiga shindi, anakuwa amesha seti mitambo yote. Ndio maana unakuta watu wako kwenye mfungo, wako wanafanya na uzinzi, anasema hata acha leo nimeamua tu nile. Nitaendelea tu, hamna shida. Unaona? Acheni kwa kumuonyesha jinsi ya kufanya kazi shetani. Lakini kikuu zaidi ya yote ndugu zangu, tuache dhambi hii inayotutesa, dhambi inayotuumiza Wakristo ni hii ya kukimbilia kwa wafanya biashara maarufu sana duniani. Hawa watenda miujiza, wanaotoa unabii, wanaotoa tafsiri za ndoto, wanao sijui tuuzia nguo za ndani za upako, mafuta, vitambaa au dongo, nini na nini. Najua hata soda labda wanauzia. Mimi sifuatilii mambo hayo, maana mimi imani yangu hainiambii nifuate mtu. Na ndio maana hata mimi niwaambia, wewe sio mfuasi wangu. Wewe unasikiliza neno hili kwa sababu unaamini kabisa, unabarikiwa, unasikia kuna neno, kuna jinsi wewe unaondolewa kwenye ufalme wa giza, unaingizwa kwenye nuru ya duniani. Mungu awabariki sana ndugu zangu, tunaendelea wakati ujao. Anawabariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.